Yes, left out. Mitaa ina mishe kibao mieyusho. Moja kati ya mishe ambazo hazikubaliki kabisa kwenye kitaa ni ishu ya ubadhilifu wa fedha ama yani pesa bandia nazungumzia hapa, yani matumizi ya pesa bandia nini na vitu kama hizo. So moja kati ya story ambayo nimeibumia bana ni story ya Mkali Mathayo kukamatwa na jeshi la polisi baada ya kutengeneza noti bandia alafu kwenda kuzichange. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora limemkamata Edson Mathayo mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Ndala Tabora, akituhumiwa kuwa na noti bandia ambazo ni dola za Kimarekani dola 4600 ambazo ni sawa na shilingi milioni 10 na laki sita za Kitanzania. RPC wa Tabora Richard Ambwao amesema kuwa mtuhumiwa amekamatwa akiwa benki akitaka kuzibadili kuwa pesa za Kitanzania, ambapo alikamatwa kabla hajazibadili mpango, hajafanya mpango huo. So jeshi la polisi limemshikilia Mkali Edson Mathayo mwenye umri wa miaka 33 na kufanya mahojiano zaidi, sio? So hii ni moja kati ya story kubwa ambayo nimeibumia. Unaweza kudrop comment yako hapo chini ili tuendelee kusomana kimtindo. My name is Wide Boy, mtu fulani vimeyusho. Usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na notification tofauti ndani ya masaa 24. Shout out aya.